Mzizima Derby ni miongoni mwa dabi zenye kuibua shauku na msisimuko wa mashabiki hapa nchini.
Simba wameankanyaga makazi yao porini, yani tutawakanyaga pointi 3 kibindoni.
Mara ya mwisho walipokutana ni Simba ambaye aliweza kuibuka na ushindi dhidi ya Azam FC.
Kwa Faisal, Faisal imekula chuma.
Yule Azam tunakuja kutonyesha pale pale kwenye kidonda tulichomtengenezea sisi wana Simba. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale, anakuja tena kutupa pointi 3. Pointi 3 kwetu ni muhimu.
Ushindani kati ya Simba Sports Club na Azam FC una mizizi mirefu katika historia ya mpira wa miguu wa Tanzania. Mizizi hii kwa rekodi inatokana na namna ya kihistoria kwa wachezaji kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine na hata kuhusishwa kusajili wachezaji katika upande mwingine kwenda mwingine. Lakini moja ya matukio ya kiupinzani yaliyoamsha ari ya upinzani katika mchezo uliopita wa mwaka jana ni matokeo ambayo kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa kocha mpya na ya kwanza kwa dabi kwa kocha Rachid Taoussi.
Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua akaweka mali katika nafasi ile. Ateba, Leonel, Ateba Mbida, Ateba! Usijitoe ufahamu wakati upo timamu kichwani mwako. Hivi ni kweli ama ni kompyuta hii? Leonel Ateba anaandika bao la kwanza katika dabi ya Mzizima. Azam FC kwa mara ya kwanza wanaruhusu bao katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Katika nafasi Jibril Sila kwa Faisal. Faisal imekula chuma. We Fei Toto. Mpira alisetiwa vizuri kwa guu la kushoto, akaupeleka ukala chuma mtambao wa panya ule. Musa Pinpin alifanya uspider. Mr MVP Ahoua Jean Charles ndani anacheza kwa kichwa, anakataliwa ya pili ndani ya net. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hii ndiyo maana kamili ya ubaya ubwela. Akakataa golikipa, akakutana nao Fabrice Ngoma Luamba, akaiwamba ngoma, akaweka mpira ndani ya kamba. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaunguruma bara na pwani.
Katika kipindi cha misimu kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2024-25, timu hizi zimekutana mara 19. Je, kwa mara ya 20 nani ataibuka na ushindi?
Timu yetu ya Simba imeimarika siku baada ya siku, inazidi kuimarika. Timu imekuwa ni nzuri, jinsi tulivyotarajia ndivyo inavyokuwa sasa hivi. Hatuna wasiwasi kabisa na timu ya Azam kwa sababu Azam tunawafahamu na sisi tumeimarika mchezaji, yani viwango vya wachezaji wetu, mchezaji mmoja mmoja wameimarika zaidi. Hata kwa mwalimu wetu Fadlu amekuwa ni mzuri sana katika mbinu, kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo. Tuna uhakika tutashinda, tutafanya vizuri, Azam hawezi kutusumbua.
Safari hii sasa tunataka tuoneshe kwamba sisi tunataka ubingwa wa ligi kuu na tutaichukua inshallah. Hao wajiandae kuweka maturubai, wafunge kabisa maturubai tena yale ya vyuma, ndugu zangu, waomboleze kwa sababu utakuwa ni msiba mzito sana. Msiba utakuwa ni mzito sana. Yaani amekoswa koswa sana, amekoswa koswa goli 3-4. Yaani amekoswa koswa sana goli 3-4.
Mechi ni ngumu, ila kwa kikosi sasa hivi cha Simba sio ngumu, ni rahisi mno, kwa sababu mechi iliyopita mliona hali ya Simba na Simba jinsi namna ilivyoimarika. Sasa hivi Simba itengenezi kikosi, Simba ina kikosi na inafanya maajabu kama mnavyoona. Kiukweli kocha tulionaye Fadlu kazi anayoifanya ni kubwa. Sasa hizi unatoa chuma unaingiza chuma, unatoa chuma unaingiza chuma. Kwa kikosi kile nani ataifunga Simba? Na kiukweli mwaka huu ubingwa upo, kikombe tunakichukua na kinarudi nyumbani Msimbazi.
Simba tutajichinjia, kifo hakikimbiliki. Yani tutampasua hili, sisi hatuna wasi. Simba wameakanyaga makazi yao mwituni.
Kila wanapokutana mechi inakuwa na ukubwa wa aina yake. Mashabiki wa Simba na Azam wanajua hili, kila wanapokutana ni upinzani.